Lakini pia hata wanafunzi wa madrasa kama mnavyoona hawa pia nao watakuwa wakitumia maji kama hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Wa ustadh wa ana alhamdulillah. Wamezoea kusomeshwa na maalima, sio ustadha. Basi mimi ni ustadhi, si ustadha jamaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada hapa tuko Muembe Ngoma Mtongwe, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, mradi ambao umesimamiwa na mandugu zetu. Lengo ya kuchimba kisima hii ni kwa sababu ya kumchimbia mzazi wao ambaye ametangulia mbele za haki, na mimi ufadhili huu nimeupokea kupitia mikono ya ndugu yetu Aweso katika maeneo ya Kibokoni. Kwa hivyo tuwaambia mandugu zetu na mahawati wetu, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi na Mwenyezi Mungu awalipe kulingamana na nia yenu. Nia yenu ni kuwa thawabu zimfikie mzazi wenu mbele za haki, basi iwe hivyo. Na pia Mwenyezi Mungu pia nyinyi awape kheri kwa kufanya kitendo kizuri kama hiko, kitendo ambacho chafaa kiigwe na kila Muislamu. Wakati wazazi wako umewafanyia wema katika dunia hii, hata wakienda mbele za haki, una njia pia ya kuendelea kuwatendea wema, nao ni kuwafanyia sadaqatun jaria kama vile walivyofanya mandugu zetu hao na maahawati wetu hao. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Okay, sawa. Na kisima hiki kama tulivyotangulia kusema wakati tulipokuwa tunakianzisha ni kuwa kitakuwa kikitumiwa na watu wa jamii wanaoishi katika maeneo kama haya, lakini pia hata wanafunzi wa madrasa kama mnavyoona hawa pia nao watakuwa wakitumia maji kama hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Wa ustadh wa ana alhamdulillah. Wamezoea kusomeshwa na maalima, sio ustadha. Basi mimi ni ustadhi, si ustadha jamaa. Mfanye bidii, sawa? Muendelee kufanya bidii kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusoma masomo yote yale ambayo walimu wenu wafanya nini? Mwalimu wenu wafanya nini? Wanafundisha. Mfanye wala msisumbue. Au kuna wengine wasumbua hapa? Kuna yule pale namuona do, yule wasumbua yule. Hakuna anayesumbua. Tumefurahi sana kuja kuwakuta mashallah, na twaona mashallah disiplini yenu, mavazi yenu, wanawake mlivovaa mashallah hijab, na pia hata watoto wa kiume mlivovaa mashallah, mko wasafi, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Ingawa kwa upande wetu sisi bado hatujawajibika, sisi wasimamizi wa madaris wale wenye senti hatujawajibika, manake ilikuwa yafaa kama vile nyinyi mlivyojitolea namna hiyo, wasimamizi kina sisi hatujawatendea haki. Ilikuwa labda tuwapanulie madrasa kama hii, manake naona madrasa ina dhiki, madrasa ni ndogo. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona wanafunzi hawa alhamdulillah, wanafunzi wangapi hawa? Ni wanafunzi 100 na kama unavyoona, lakini mahali wanaposoma ni mahali ambapo kuna dhiki, ni mahali padogo. Kwa hivyo iwapo tutapata mfadhili aweze kuwapanulia hii madrasa, wao hawa walikuwa wataka mabamba, wawekewe klasi ya mabamba, lakini itakuwa si sawa kwa sababu mabamba yana joto. Itakuwa sasa badala kuja madrasa watakuwa wanakuja jela, kuja kwenye adhabu sasa. Kwa hivyo tutafurahi tukipata mfadhili aseme kwa mimi niko tayari kuwajengea klasi hapa ambapo kwamba itakuwa ni pana, itakuwa na nafasi nzuri, na gharama tumeambiwa hapa ni 150,000, kama vile tulivyoweza kuwachimbia kisima hapa na pia tuweze kuwaongezea klasi. Tutafurahi na jaza yenu mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna yote ta
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kufika siku ya leo, siku ya ufunguzi rasmi wa kisima chetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki waliotuletea kisima hiki na thawabu ziwafikie wazazi wao inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie Jannatul Firdausi, ajalie makaburi yao wazazi wao yawe ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi. Alhamdulillah, twashukuru na vile vile twaomba kwa ndugu zetu waweze kutufanyia usaidizi wa kutupanulia hichi klasi na yale madirisha ya maklasi pia ni madogo, ya upepo wake ni mdogo. Kwa hiyo pia madirisha tukitengezewa ikiwa makubwa itakuwa uzuri kwetu sisi. Kwa hiyo si twasema alhamdulillah, hatuna mengi, ili tuweze kuendeleza masomo yetu ya dini, ndio faida ya kesho akhira inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, katika kuendelea kulisisitiza hili la kuongeza klasi moja hapa na pia kubadilisha madirisha na kuzifanya klasi yani ziwe na nafasi mzuri, zipitie hewa mzuri pamoja na milango. Basi kila siku utasema ya kwamba ili jamii iwe katika mstari sawa sawa ni watoto. Watoto wakipatilizwa kupewa elimu, kupewa akhlaq, basi bila shaka jamii nzima inakuwa katika hali mzuri. Pale tunaposema kuwa vipanga vimekuwa vingi Kisauni, vipanga vimekuwa vingi Likoni, ni kwa sababu tumefeli wakati watoto walipokuwa katika age kama hii, tukakosa kuwapa elimu na tarbia. Tukiwawahi watoto katika age hii, tukawapa elimu na tarbia, basi bila shaka baada ya muda mchache watoto hawa watakuwa ndio sababu ya kuleta amani katika mitaa yetu na kuleta nuru ya elimu na nuru ya kila kitu. Kwa hivyo wakati tunapowaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tushikane mikono ili kuijenga jamii hii kupitia elimu, kupitia tarbia, tusichelewe. Twaomba baada tu ya mwezi mmoja tu tayari hapa sisi tushajenga klasi moja na tayari tushabadilisha madirisha na milango, watoto waendelee kusoma katika hali nzuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi twashukuru kwa kuchimbiwa huu mradi hapa wa kisima. Community wote wa Mtongwe Mwembe Ngoma, watu wa shukrani kwenu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape neema, awazidishie imani ya kutufanyia sisi miradi kama hino na kukumbuka watoto kama hawa madrasa hapa, ambao madrasa yao hii bado iko chini kabisa, bado haijakuwa vile imara. Kwa hivyo tuomba mkijitokeza, Mwenyezi Mungu awajalie inshallah hii madrasa itengezwe, watoto wetu pia wasome kwenye mazingira mazuri. Twashukuru pia kukumbukwa pia kwa upande mwingine haya kwenye maji haswa. Mwenyezi Mungu awape baraka zaidi kutuletea fadhili na hawa bwana nani Sheikh Juma na Abu Shuraim kutukumbuka, Sheikh Abu Shuraim kutukumbuka ufadhili huu wa maji na kuja kuona madrasa watoto mazingira wanayosoma. Lakini tutafanya nini kulingana na vile jambo la dini, mtu utasoma hivyo hivyo tupate elimu at least sisi kama sisi kina nyanya, kama sisi kina mama, miaka ijayo tujue tuna watoto ambao wanaendelea kwenye mazingira mazuri na zile tabia mbovu mbovu za kando hayo wameziacha, wameshikilia msururu wa dini. Twashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie imani, awazidishie kipato, azidi kutufadhili kwa mambo kama haya. Alhamdulillah, twashukuru Mwenyezi Mungu ape neema zenu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.